People, welcome back to our YouTube channel. With today's we have another video. Babe, video is all about. But before that, we thank you guys for watching our video. We appreciate it so much. Sio rahisi by the way mtu kuweka bundles na watch akae chini a watch video.
I watch video.
We appreciate yule mwenye anawatch video yetu, tuna appreciate so so much.
We really love you so much.
You can share with friends, unaweza invite friends, introduce to another new friend, to appreciate, meaning sharing.
Invite friends, yeah. Yeah.
So thank you for liking, watching, commenting and sharing our video.
Commenting, sharing, yeah.
We love you so much. Sio rahisi. Now, babe, introduce our video. What's the video all about?
Okay guys, as you see the heading of the video right there, today I want to share with you my labor and delivery story.
Labor and Labor and delivery story.
Delivery story.
Pia mimi nataka kusikia sana sana.
Guys, it was not easy, by the way. It was hectic, pain, lots of pain, cries and all that, but finally God made it come through.
It's not labor. Guys, as you can see,
Yeah, the product.
najua tusiongee na amuoni mwenye tunaongelea about aka hapa na hata unaona haiko aka hapa.
The product of the crisis here. Analala is on the chair.
Pia you can go back, hebu ambiwa aende watch video tumetoa huko.
Ama kuna ingine. Okay guys, you can go back to our previous videos. You see the recent videos, ndio?
Yes.
The one we were welcoming our son, our child home.
Yes. Yeah, tumewelcome mtoto wetu nyumbani, yaani watch kama hujawatch.
Iko hapo hivyo if you didn't watch, guys, visit it back.
Yes, utaona the whole scene ambayo ilikuwa welcome back
Our child.
our baby.
So guys, I think I'll just give you the story from how it started.
Yes.
I went to the hospital like 3 times while in pain. Mara narudishwa, mara naambiwa do this, do that. But all of that, I just gave myself confidence, knowing that whatever I'm going to produce will be amazing. And guys, it's amazing.
Actually.
So, but we will show you that later. We will reveal the face and what and what. Hey, the child is amazing. So guys, I think I'll tell them from where we started, penye tulituma scan, nini.
Yeah. Actually.
Hey, this pregnancy imenitesa. Nimeanza kusikia pain even before the days. So I was worried. But at the end, everything went okay. So I think last month, August, is when I started feeling the pain. My due date was on 4th of September.
Yes, this month.
But the pain started at August. I started, nini, nikaanza kuuliza friends what and what, if you feel like this, what is it about, nini nini. But it came worse until we went to the hospital. So we went to the hospital on 15th of August.
Yes.
Reaching there, I told the doctors what I was feeling about because the pain was persistent. Nikaenda nikapimwa, tukatumwa scan. Reaching at the scan, tukaambiwa due date ni 20th of August. Na mi yenye nilikuwa najua, yenye niliandikiwa since the start of the clinic, ilikuwa 4th of September.
By the way, hapo mahali pa scan venye tulienda, ni sisi tulikuwa nataka scan ama hapo daktari walikwambia ni scan?
Okay, hata sisi tulikuwa tunataka, but kufika huko.
Yes, by the way tulikuwa tunataka scan before madaktari wakuambie, tulikuwa sisi tunataka scan tuone kama mtoto ako sawa na tuone pia kajenta hivi mtoto nini, juu alikuwa na feel pain, so we wanted a scan waangalie kama ako fit, but kwenda huko pia akasema lazima tuende pia scan waone.
Yeah. Nini nini. Yeah. Lazima tufanye scan.
So by coincidence ikashikana hivyo, tukaenda scan.
Waone hiyo complication ikaaje. Yeah, nikaenda scan. Scan ikatoa date different with the date I knew. Sasa scan ikawa 20th of August.
Scan ilikuwa
Na date yenye nilijua from the start of the clinics ilikuwa 4th of September.
yes, fourth, na scan inasema, so scan ilikuwa nyuma
Scan 20th of August. Yani a span of only 5 days.
5 days, yeah.
Yeah. Sasa nikawa na wasiwasi mara mtoto ni mkubwa.
5 days, 20th to date 4.
Tulienda 15, date 15 of August. Sasa tukapewa hiyo span ya 5 days.
Yeah.
Kwa scan, it was ilikuwa ilinipatia kutense because unaambiwa mtoto ni mkubwa na cervix iko closed. So I was wondering what's the problem. Ukimuuliza any nini problem yenye inaweza onyesha mtoto amepupu kwa tumbo nini nini, ati hakuna, the child is okay, everything is okay. So I was wondering all this pain inatoka wapi?
But when walisema hiyo date 4, ulikuwa ready? When walisema hiyo date 20 utadeliver?
The 20, I was not ready.
Even me, I was not ready about date 20th.
I was not ready. Not ready about maybe preparation ya vitu za mtoto, no. Hiyo ilikuwa sawa, but yani physically prepared.
Unajua walishtua bwana, scanning at 20th.
20.
Na sisi tunataka mtoto date 4 huko.
Yani unapewa span ya 5 days. Woo! Nikasema maajabu.
So tukasema guy, so atabaki
Yeah, by the way, nilitoka scan nikashangaa nikirudi huko consultation nitaambiwa aje. So tukatoka scan, we went back to the consultation room, and guys, the worst thing I experienced that day, guy, I felt bad, but ilibidi tu tulirudi huko, then tukaambiwa ati naenda kupimwa.
after scanning, so tunarudi back kwa madaktari.
Tukarudi consultation ya nikaambiwa naenda kupimwa. So kupimwa yenyewe I knew maybe ni ile kuwekewa nini nini wajue what and what. Yeah, it was not like that. Watu wanataka kuangalia umesha centimeters. I wanted centimeters. Wanameasure aje?
And it was your first day.
It was the first day doing like that, nini kufanyiwa hivyo. Mimi nikaingia, and it was a male
Doctor.
doctor. Kaingia nikaambiwa sleep on the bed na nini nini. Hey. Akaingiza vidole, guy. I was ashamed, lakini alisema itabidi tu kwa ni kazi wamezoea. Ikabidi. So akaangalia akasema the cervix is closed the same way tuliambiwa kwa scan. Akaniambia you cannot remain here, just go home, but if you see, nikapewa some signs, if you see this happening, pain ikiwa excess, breaking of water, nini nini, urudi. So we just came back home.
But babe, venye ulipimwa uliambiwa mtoto already ameturn.
Yeah, kwa scan ilionyesha mtoto amesha turn chini.
Na yes.
Aya, huyu pia doctor aliniambia pia asha turn, but the cervix is closed.
So we were worried, you guys, eh? Juu scanning walituambia tuko na only 5 days.
5 days mtoto ameturn na cervix iko closed.
Huko pia anasema mtoto already ameshaturn, but penye anapita haiko, haijafunguka bado.
Iko closed.
Ai, ai, sasa tukasema ai, kitu inakuangaje wa
Tukawa worried, but sasa maswali tuliwauliza, by the way, maswali mingi sana, lakini wakasema no, everything is okay, just go home, but if you see the pain nini persistent nini nini, breaking of water, come back. Sasa pia tukarudi tu, but tulikuwa we were prepared in mind that maybe that day 20 that you were told, hiyo ndio siku ita happen.
Na tukarudi, yeah.
Tukarudi tukakaa the 20 days, the 5 days ikapita, hiyo date 20 ikapita,
Date 20 hata ilifika date 19, ah, hatuoni sign bwana.
hatuoni sign.
Sasa mimi nilikuwa nategea tu mtu anasema hiyo 20 zikafika bana, no sign.
Hakuna sign yoyote.
Ah, nikasema hii date 20 yenye iliandikwa clinic.
Sasa tukasema because hiyo date 20 imepita, let's wait for the 4th of September yenye tuliambiwa that's the due date.
Yeah, date 4, yes.
Hiyo date 20 tukafuta in minds, we waited, we were just waiting for the 4th of September.
But you are experiencing uchungu, si ndio?
So after hiyo date 20 kupita, hey, uchungu ikazidi sasa. Sasa nilikuwa tunavumilia nini nini, but I thank God for my husband, he's a caring husband. Yeye alikuwa anapika. He started cooking for me even before giving birth. All those days that I was passing through the pain, yeye alikuwa anafanya everything. So guys, tuliendelea hivyo until ikapita one week, si ndio?
Hiyo uchungu ikiendelea, unajua nilikuwa na yani akianza tu uchungu bana, nilikuwa na feel mbaya. So ilikuwa like twende hosi, twende hosi. Baby anasema tulie tu, ikiwaze ndio tutaenda. So kesho yake, ai, tumbo, tumbo, twende, namwambia twende hosi baby, twende. Akasema ah, tena itakuwa tu kama ile tu, kaze tu. So tulikaza tu.
Tulijikaza tu. So ilikuja ikafika date what? Was it the 4th?
Yes, the same fourth.
The 4th, the nini, 4th of September.
Yes, yenye walikuwa wameandika kwa clinic the delivery.
Yenye walikuwa wameandika. Yeah.
Hiyo.
Nikasema wa hii pain na hii ndio date niliandikiwa, itabidi tujipeleke.
Sasa anasema ati imezidi babe. Leo ni date 4.
It was really painful.
Leo imezidi, na pia mimi nikaona by the way date 4 yenye walisema yenye iliandikwa kitabu ya clinic utajifungua date 4, na nasema imezidi.
Imezidi.
So kila mtu ako na sababu twende hosi sasa.
Ilikuwa usiku. Ilikuwa usiku saa 3 ikielekea saa 4.
Usiku. So pia mimi nikajijaza, ah, leo ndio alikwambia, so ni leo. Yeye pia imezidi, ni leo.
Gari ikaitishwa, We took an Uber until the hospital. So reaching at the hospital, by the it was at night, but we got the doctors at the night shift. Tukashughulikiwa hapo kwa table. We went again to the room, huko labor room, kumeasure the centimeters.
Yes.
So reaching at the labor room, the nini, huyo nurse mwenye tulienda na yeye,
What was the information about when ulipimwa?
saa nini kupimwa, ananiambia mara it's opening, mara it's closed.
Walisema it's not njia haiko.
Si ndio mara ya kwanza vile aliweka vidole akaniambia it's like opening. Tena akanini akapima mara ya pili, ati no, it's not opening, the cervix still closed. Mara complication, mara nini. Ah, mi sasa nikashindwa, huyu sasa anasema, nikamuuliza how many centimeters, akaniambia no, it is not on any open, it's still closed. Nikamwambia, what complication are you saying? At yeah, tulia tulia, we will look at that later. So ikabidi turudi consultation table, tukaambiwa because it's at night na hiyo uchungu, they won't let me go back home, I'll remain, Nitakuwa admitted.
Utakuwa admitted.
So I was admitted that night.
So I was like, unajua tuko tumeenda na anything.
Anything, tulienda bure hivyo kutest.
So unajua ilikuwa tuende tuone madaktari wanasemaje, alafu so daktari akasema you can't go usiku saa hii, tumemadmit. Oh, I was like, how? So atasurvive aje nini? Kaniambia sijenda, leta hii, leta hii. Tena tukarudi kwa nyumba, so yeye amebaki huko, nikamletea chenye walikuwa amesema nini hapo.
Mi nilibaki huko, ya akarudi akaleta
So mi nilidhani maybe wakisema admitted, ah, morning tuko na
mtoto.
I thought so nilikuwa karudi, tulikuwa namuombea.
Ooh.
How was it there now?
So I was admitted, I was given a bed. Tukakaa the whole night with the pain.
Ulikuwa na pain, ilikuwa na
Pain ilikuwa tu still the same. I was still feeling the pain. Wananiambia you should walk. I was walking.
Sasa huyo usiku walk up.
Si sasa ukisimama wakipata, by the way, those nurses wa nini walikuwa na nini inspect all the night. Wakipata maybe you are seated on the bed na una feel hiyo pain. Si kuna impression unatoanga, wanakuambia wake up, walk. Sasa hiyo kuwalk ati na ease ni hiyo kushuka mtoto na kupenetrate the nini, the waist.
Yes.
Natembea natembea, usiku ikaisha, following day like that. By the way, nilikaa hosi for almost 4 days, si ndio?
So nilikuwa tuna text babe usiku yote, siku hata nalala bwana. Babe ikoje? Bado tu uchungu. Ah, wamepima uko karibu kuzaa. Akasema wamepima hakuna njia bado. Nikarudi.
Mara nini, mara mwili nafura, wananiambia niko na pressure. Nawambia I've never experienced nini mambo na pressure. Akaniambia hiyo ni pressure. Sasa nikashindwa pressure ya nini? If I text my husband nimwambia, ananiambia kwani nini unawaza, uko na stress za nini? So guys, I struggled.
So ikafika asubuhi bado tu nauliza ukoje bado? Wamepima bado njia.
Bado tu, lakini pain nayo iko, pain nayo iko.
Nikarauka. Nikarauka huko asubuhi bana kuona my dear, kumuona. Unajua ni public hospital so huwezi lala huko. Sio private.
Alafu pia hawakuwa wanakubali nini kutake some pictures, but we will show you nini some of the nini pictures that I was taking, the videos
Well, that's why hakuna video tunatoa tu story, kuna tu video kidogo tu.
I will show you where hawakuwa wanakubali.
Yes. Wako wanakubali juu kuna watu wengi huwezi tena wanakupimia masaa.
Restrictions zao zilikuwa very strict, masaa ya kukaa huko.
Wanakupimia masaa ya kukaa huko. Ikifika tu anasema muende nini.
Toka toka toka.
Sawa. Tukasema sisi tutawapea story na experience tu yenye ilikuwa. But real photo pictures ziko. So nikarauka huko kutembelea my dear. Ai bana, bado tena niambia kama huyo amepima bado njia. So amesema aje ati tuende ama akasema ah, tukae kae, amesema wacha tuone. Baada ya kae tuusi. So tena hiyo siku kalala huko, si ndio?
Nikalala huko, so ikaendelea hivyo for 4 days.
The trend continue, ile kaendelea tu hivyo. Wanapima.
Hakuna nini njia bado, but pain iko, wanakuambia to just walk, walk, nini nini.
For how long ulikaa hosi?
Say, I'm telling you, ilikuwa 4 days.
Imagine 4 days, eh?
4 days, yeah, in pain.
In pain.
So the fifth day nikasema no,
Wanapima kila siku, hakuna njia.
hakuna njia. Nikasema ah, sasa kukaa hapa no medication. Yani the only thing unaambiwa ni hiyo nini, vitu mnapimwa tu ni pressure, kama umefunguka. Na mimi niko na hizo kunipima ya kuingiza vidole every time.
Getting worse on me.
Na hakuna dawa yenye mlikuwa mnapewa hata?
Mm-mm.
No medicine, hakuna.
No medicine, wanakuambia kuna dawa unaweza pewa at that time. Hiyo pain wewe vumilia tu, na hiyo kuingiza vidole kupimwa kila time. It was hectic.
But ulisema ulikuja ukapewa Panadol siku moja.
Panadol. The day nilienda nikawaonyesha mwili wangu, my body ilikuwa imefura kila mahali, mikono nini, miguu. So mi nikawaendea nikawaambia, "Hey, look at my body." Wakaniambia maybe that's pressure, acha tukupime. By the way, it was high na sikuwahi kuwa na shida ya pressure.
So Panadol
That's the first day. Na kitu nikapewa to reduce the pressure ilikuwa Panadol peke yake mbili.
Panadol peke yake.
Nikameza, nikarudi kulala. So it continued like that. The fifth day in the morning, kuna doctors hao wanakuja, wana inspect whatever was written at night, wanakuexamine everything. Kufika wakanipima, wakaniambia, "Hey, it seems your cervix still closed."
Yes, imagine the fourth day ama hiyo ilikuwa Fifth day OC.
Fifth day. "Your cervix still closed and we can allow you go home for some time."
But before hiyo siku, si uliniambia kuna daktari wengine alikuwa anasema unaweza enda CS.
Yeah, hiyo ndo kitu ilinipatia wasiwasi mpaka hiyo siku niliambiwa narudi home, nikafurahi.
Hebu sema hiyo experience hukujasema.
Ilikuwa hiyo morning, eh?
Ya date 5.
Hiyo the fifth day.
Yes.
Si mnaraukia nini five examination.
Examination.
So the time mnaenda kupima centimeters, wananiambia the cervix still closed. Imagine nilichokora mpaka it was bleeding. Eh, you are bleeding but cervix still closed. Then kuna mwingine akaniambia because of that itabidi wanipeleke CS nini, juu mtoto anaweza pupu kwa tumbo ilete shida, ama ati nianze maybe kupata hiyo pressure ya kupush na cervix iko closed, mtoto achoke. Sasa wakaniambia the best thing to prevent hiyo kupupu kwa tumbo na kupush, niende wanifanyie CS.
By the babe,
Yeah! Nilikuwa karibu ni chizi.
By the bibi aliniambia, alinitext kuniambia ati kuna daktari anasema ati niende CS.
Nilitetemeka. Na alikuwa nurse.
Unajua sikumwambia kwa simu, sikutaka kumwambia aonyeshe, nimuonyesha kwamba pia mimi niko low, but nilinyamaza tu nikakata simu. Sikutaka ajue experience yenye nilichukua.
Nilitetemeka mimi, hata sikukula hiyo siku.
Juu mwenzako akiwa low, wewe pia usimuonyeshe. Mimi ndio nilikuwa nampea hope, so pia mimi singe kuwa tu down hivyo.
Juu nini, alafu kitu ingine ilikuwa inaniogopesha, that room was ilikuwa near the theater. Sasa every time unasikia sasa unaweza pata ka usingizi kidogo hivi, usikie wanaita theater na umeambiwa mambo na CS, unashtuka.
Mmekaa hapa theater. So ulikuwa nadhani wewe
I think hata hiyo kitu ndio ilinipandisha pressure. Na but unasikia unaitana theater na umeambiwa pia huu you can go through CS. It reached a time, by the way, hiyo siku ndo nilipigia hata nani, pastor, bishop wetu aniombee because I was tensed.
akuombee.
Ah, sasa vile
Pia mimi baadaye hata pia mimi nikapiga nyumbani nikasema, akasema acha tuombe. So
because I was not prepared na hiyo mambo na CS nini nini, nilitense by the way.
yes.
So after hiyo examination, wao madoctors walikuja kitu saa 4 ndo wakaenda through nini nini, wakaniambia hiyo cervix what vile iko closed, they won't allow me to be there. Hata niliona walinisaidia juu ya hiyo.
Na mwingine kuna yeyote alisema usiende CS ama story ya CS ilishaje?
Unaona wakati hao madoctors walikuja, the nurses were that wenye walikuwa na insist CS hawakukuwa by that time. Ah, hii ni group different.
Ni group different hiyo.
Wao wanakujaga kuinspect, they go away. Na wale nurses wengine ndo tulikuwa nao pale full time, unaona. Sasa hawakukuwa by that time. Au kuinspect walikuja tu wakaniambia they won't allow me to be there juu wao wanasoma whatever was written, unaona. Wakaniambia
But even before they won't allow, baby, pia umeruka hii ya tulikuwa tuna suggest tukuweke dawa ile ya uchungu ili mtoto atoke.
ya uchungu. Huu ukijua vile nilikuwa naimba hiyo wimbo ya uchungu kila wakati.
By the way tulikuwa tuna suggest wamweke hiyo dawa, but madokta akasema kama njia haijafunguka ama kama siku hazijapita with a week hawezi weka hiyo dawa.
Hawawezi eka, hawawezi. Hawawezi. Walikuwa wananiambia either ikifunguka with even 2 centimeters wanaweka ndo nini isaidie
So wanaweza weka dawa ama kama imepita due date, ikipita with a week, 10 days, 10 days, ikipita na 10 days pia wanaweza weka hiyo dawa.
like one week, ndo wa inject. 10 days ya ndo wa inject.
So pia walikataa kuweka hiyo dawa, tukasema hawa ni madokta, hatuwezi waforce.
Hata kuna mwingine alikuja usiku.
Hiyo nayo hiyo ya dawa ilikuwa suggestion yetu.
Kuna mwingine alikuja usiku akaniambia, "Hey, Sarah, imagine mpaka unajulikana na madoctors huko. You are still here Namwambia kisi mniweke tu hata hiyo maji ya uchungu. They were just laughing at me. By the way, hiyo siku ilikuwa mrefu sana.
Sasa kukuja.
Ndio sasa wao madoctors wakani release. I told you, nilikutumia text. Ukakuja tukashughulikia billing, what and what. Then tukarudi home, si ndio?
By the way, before turudi hiyo time ya sijui bili nini, niliuliza doctor maswali mengi sana. Mnaniachia huyu mtu anaumia hivi, niende naye nyumbani na nilimleta akiwa hivi but amezidi. So mimi nitaenda kufanya nini, doctor? Akasema so we can't do anything. Juu hapa atakaa kama tutampea 10 days. Unaona? So 10 days kuliko kulipia,
Imagine it was expensive.
It was expensive by the way. Kuliko kulipia hiyo kitu, enda ukae na yeye nyumbani. Akizidiwa ama akiwa na hii sign, mrudisha hapa. So akanielezea hapo vitu, juu mimi nauliza swali, nauliza swali, ananijibu nini, nikaona I'm well convinced by the way. Wameniconvince vizuri kabisa. Pia mimi nikasema by the way, wacha tuende nyumbani hata kama ataumia, venye wamenielezea, wacha tuende.
Because by the way hizo siku tumekaa huko, the charges were nini zilikuwa mingi na hata bado tujapata mtoto mwenyewe.
Ujue hatujapata mtoto juu walisema, waliniambia hawezi weka dawa, wanampea 10 days.
So kama tungeadd hizo days we hawezi dunga shindani ya
Hawezi enda CS hiyo, hawezi enda, maybe kwenda anaenda kama amepitisha 10 days pia. So they can't do anything, atakaa tu hosi. So the best rudi na yeye nyumbani.
Home.
Nikakubali by the way nimrudishe nyumbani. Yes.
Me too, I was hata mi nilifurahia juu saa hiyo pressure huko, it was getting worse. So tukarudi home.
Tukarudi nyumbani after 5 days hosi.
It was on Thursday. On Thursday. To hiyo that's the day we came back home.
Ilikuwa Thursday?
Yeah.
Yes.
Thursday tukakaa Friday, reaching Saturday. Hey, usiku sikulala. By the way, ulikuwa unasikia nikilia bedroom hiyo siku, Friday usiku.
Sasa ilikuwa tuna experience every moment tu.
Hey, Friday at night it was worse. I started seeing the discharge.
Before unajua ulikaa siku ngapi nyumbani?
Nyumbani it was only hiyo Thursday na Friday.
So turudi hiyo Thursday tukalala and experience tu uchungu.
Yeah, so then ilianza
Sasa we can't do anything but aliambiwa ukiona hii sign hii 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 kuja.
urudi.
So tulikuwa tunangojea tu sign yoyote kwa hizo zenye walituambia. So tukalala Thursday, Friday.
Thursday, Friday. So Friday at night ndo ilikuja ikawa worse.
So Friday at night.
Na before hiyo, by the way, Friday during the day on Friday, nilitembea.
Yes.
Nilipanda stairs mpaka rooftop kuteremka nini.
So uchungu ile,
I think hiyo ndo ilinisaidia pia.
so Friday night.
Hiyo Friday night ndo ilianza hiyo pain. Nikienda short call naona hiyo discharge, eh?
Usiku.
Nikirudi kulala silali. Usingizi nakuja like 5 minutes after that.
But uniambie huku niambie kitu.
Mimi hata si ulikuwa unaniita, hata sikuwa nataka kukuja mali huko.
Hakuniambia chochote.
Unakumbuka ukiniita? I was not even, yani sikuwa na hiyo mood hata kuja mali huko. Pain was in persistent. Then at night I struggled like that till morning. Sasa hiyo morning ndo nilienda short call, then I saw bloody discharge.
Yes. Hata nilikuwa napika chai, nasema baby kuja tukunywe chai, nasema acha nioge, nikimaliza na kuja tukunywe.
Hey.
Mimi nikiendelea kupika.
Then sasa hapo ndo nikakwambia twende.
Yeah.
Kaniambia imezidi, nikakwambia yeye ni mwanadamu. I've seen blood, twende. So tukakunywa chai mbio mbio.
So baby alioga tu hivi ananiita akiwa bafu. Baby aki tuende tu hosi tu saa hii, saa hii tu. Mimi nasema ngoja nitoe chai.
By the way, nilikuwa naoga nikilia juu ilikuwa uchungu.
Wacha nipike chai tukunywe tuende. Saa hii tu anaoga tu hivi twende. Twende. Nikamwambia nini umeona saa yote? Akasema nimeona saa gani? Ati discharge hivi hivi. Nikasema kama umeona hiyo juu pia walituambia. Wacha lazima tukunywe chai ndio tuende. So nika prepare haraka, anavaa huko anapaka mafuta. Tukakunywa chai.
Tukatoka, ukaitisha gari tukaenda.
Kisha gari tukaenda.
Ilikuwa asubuhi saa 3, si ndio?
Ilikuwa saa ya 3 saa 4.
Saa 3. Tukafika OC, we reached the hospital hiyo saa 3, tukafanyiwa examination. Nikaenda labor room kupimwa centimeters, ikapatikana iko open with 2.5. Na sijui unajuanga aje, kupitia tu vidole mtu anakuambia iko open.
By the way, venye hiyo moment, unajua hizi time zote before wenye tutoka OC walikuwa napima hakuna kitu.
Hakuna kitu.
But hiyo siku venye bibi alienda kupimwa, nilikuwa nimekaa tu kwa bench hivi nimetulia tu. Juu madaktari pia wamenijua huko hata nikienda ile time waruhusu wananiruhusu tu kukaa hapo.
Tulikuwa
Juu amenijua. So nimetulia tu hivi.
So bibi kuja tu, hata ilikuwa nataka kumuulizia akiwa tuko mbali. Baby wewe ikoje? But tu ni venye ilikuwa. So kufika tu nikasema, baby umepimwa ikoje? Akasema ati 2 cm.
Ilikuwa open by the way at 2.5 centimeter.
Nilifurahia. By then nilifurahia bwana. At all that time haikuwa inapatikana, but hiyo siku akaniambia ati 2.
Ikawa open.
Ai, nikasema kai Mungu. So nikamuuliza amesema twende ama? Akasema
Wakaniambia hapana, wameniambia ni baki. Na sasa hiyo pia tulikuwa tumeenda na chochote.
ndoka. Pia hakuna kitu ilikuwa nimeenda nayo pia hiyo siku.
Hatukubeba anything.
Tukaa tu kwa gari hivi mikono bure tu na simu tukaenda.
Tukaenda.
Ai, nikasema kai tu aki Mungu.
Sasa wakaniambia the best thing we'll do to increase the centimeters ni kutembea.
So akasema uko admitted, mimi nikarudi.
Niko admitted. Niko readmitted because I was once admitted.
Kitabu yako ilikuwa tu hapo kwa meza. Sara.
Hapo tu readmitted.
So when nilienda, what happened there?
Sasa the way you went, you came back home.
Baadaye tukwenda na kila kitu, anything, yeah.
Mi sasa uchungu ikazidi. Kutembea si kukaa chini, ukikaa chini ni kama sasa ni una press mtoto. Ukisema unalala hailaliki. By the way guys, I walked the whole day. Sikukula, lunch ikasaviwa. My friends there wenye tulikuwa admitted now the first time still walikuwa huko.
Bado wako tu huko, imagine.
Wananiambia tukwende food, nasema staki. Anything ya kukula wanaleta hapo fruits, staki.
Yes.
Yaani sitaki chochote, sitaki kuongea, sitaki kufanya nini, kazi ni kutembea tu na kulia.
Tembea.
Kutembea tu na kulia small, slow, slow. I'm trying my best. Just going through labor here. Just fighting up with the labor. Day nilikuwa natembea tu, natembea tu, then ikafika saa 10.
Yes. Walikuja akapima hiyo mchana tena ama ikapatikana.
Hapo hivyo saa 10. Saa 10 tuliitwa nini? Tuliitwa kupimwa pressure. So kwenda hapo hivyo consultation table after kupima pressure, kuamka hapo.
By the way, nilienda alisema watapima tena after 6 hours.
Inakuanga after 6 hours.
Yes, so ilikuwa hiyo saa 4 6 hours. Saa 10 saa 4.
Saa 10 hapo hivyo. Sasa kuamka hapo ndo blood ikafika. Mguu isongi.
Mkaenda kupima.
After kupimwa mguu isongi, uchungu sasa ndio hiyo imekuja, na sio kumbuka watu wako hapo. Nilifunga macho. Sasa wenye walinisaidia ni mafriends wangu hao. Oh, the partners in crime wenye tulikuwa nao pia wana struggle.
Kukubeba.
Hawakunibeba, kunishikilia tu. Kwa sasa mguu isongi, pain ndio hiyo, na unajua we mwingine anafaa kukuja hapa apimwe.
Mapimo ya.
Sasa wakuja wakanishikilia. Sasa kuna nurse hapo aliona hivyo. Akanifuata akaniambia come. Twende wapime waone ni centimeters ngapi. Tukaenda. Kufika huko, vile aliingiza tu mkono hivi, damu tupu.
Kwa mkono wake.
Akaniambia we, sasa wewe unakuja, kuna room ilikuwa inaitwa first class. Unatolewa huko, unaletwa first class.
Ukiadvance na uchungu na
Akaniambia your situation, you can't remain there. Take your pass, come at the first class room. Si mimi nikachukua kale kabag kangu nikakuja huko first class. Sasa kukuja huko nayo nini, after hiyo saa 10 hakuna kitu tunapewa bado. Uchungu ikiendelea hivyo hivyo hivyo.
Ilikuwa sasa saa 10 nikuletee chai. Si ndio? Ilikuwa nipike chai nimpelekee saa 10. So but before hapo ukaniambia venye umepimwa nikuletee vitu.
Vitu ya by the way nilikwambia kuna blood inatoka na nishaekuwa first class, so itabidi umeniletea vitu za mtoto cause anytime.
Niletee bag, letee bag, ulete basin, sijui sahani, kila kitu. So nikasema baby, sikuwa kama ile ya first time. Unajua ile tulienda na bag. Tukajua tuna expect mtoto, tena kurudi na bag yetu.
Tukarudi na bag.
Sasa babe, nikamwambia babe, wewe kaa tu huko. Hata kama itakushinda usiku, Mimi nitakuletea bag usiku, time itakuwa tu imefika hivi.
Isikuwe kama ya first.
Piga simu, mimi nitakuja. Akasema baby kuja. Nikasema isikuwe kama ile turudi na bag tena. Juu nilikuwa sina hopes bana. But akasema baby nimepima iko sawa. Oh, iko sawa. Sawa.
Nikamwambia blood inatoka na anytime tunaweza assume na mtoto akuje, wewe niletee tu vitu za mtoto.
Yes. So hiyo saa 10 ukaa nasumbukana. Saa 10 mimi nikapika chai yangu.
Ulikuja 5 eh.
Saa 10 nikapika chai yangu, nikachukua bag, basin, kila kitu, bag mbili. Yaani ni kama naenda nyumbani. Na kaenda hosi.
Akakuja.
Kufika hosi hiyo room yenye hata mtu aniongeleshi.
Hata kukaa.
Sasa tu.
So unanicheka sawa tu. By the alikuja, he was in total pain. Hata sikumuongelesha.
By the way, hata hatukuongea kitu one.
Hata tu chochote.
Nilienda nikauliza doctor, I want to see someone who Sarah ako hapa admitted hapa. Wanamjua, akasema go to that room. Kwenda hata sikuongea. Yaani ile design nilimuona, nilitoa tu hii bag yangu nikasema chai iko hapa kwa hii bag, basin ndio hii, kila kitu kwa hii bag ndio hizi, weka vizuri, nilikuwa nimefunga. I wish all the best my dear. Jikaze tu please, jikaze tu kabisa, jipe moyo, ujue mimi nakuombea, kila mtu anakuombea, tuko nyuma yako. Yeah, akasema yes, nikatoka tu bila hatukuongea na mimi nilimwambia tu maneno nikatoka. Juu sikutaka story mingi.
Mi nilikuwa kwa pain, hata sikuwa nasikia mtu ananiongelesha. I just put there the bags and nikaendelea tu na kudansi yangu.
Yes.
But nilidance na niliwika. Guy.
So kutoka hapo mimi nilikuwa natuma text, no reply.
Sasa by the after hiyo nini, after 5 pain ikawa ile consistent yeah, consistent.
Ina worsen sasa.
Yaani ikitulia only 1 minute tena ndo hiyo, 1 minute tena ndo hiyo. Nakumbuka since morning vile tulienda sikuwa nimekaa chini ama hata kulala mpaka hiyo nini usiku. I was still working.
So mimi nilikuwa nirudi tu bana, I want to know the progress. Nikitext simu reply huyu, hata message isomwi.
Sikuwa hata na nguvu ya kureply.
So I was like, yeah, can I go back to the hospital nione what's going on, ama tu niseme anasikia anahisi uchungu, so hana hiyo time ya kureply. So nikatulia tu. So nilikuwa na text tu no.
It was worse. Ikafika saa 1, then tena nikarudishwa nini labor room kwenda kupimwa centimeters. Kufika huko, so by the time I was told to sleep on the bed, naye kulala, vile nililala on the back, maji ikaanza kutoka.
Saa 1.
Maji ikaanza kutoka, hiyo ni saa 1. Nikamwambia daktari maji inatoka, akaniambia hata hiyo ndio kitu nataka, wacha tu itoke. Akaniambia si yote inatokanga, hiyo ni ile ya juu, eh? So anataka kutoboa hiyo ingine. Yeah. Nikashindwa kutoboa tena. Nikamuuliza ukitoboa hiyo mtoto anatoka? Ati hapana, wewe tulia tu. So akachukua kitu ingine hapo akaniambia acha nitoboe, and it was painful. Guy, babe, kutoboa maji ni uchungu.
Yeye ndiye alitoboa mwenyewe, ndio alitoboa.
Hata heri kuna yenye ilikuwa imeanza kutoka yenyewe. Sasa akaniambia anataka kuitoboa, unaona? Sasa nikashindwa, kwani is it nini two layers? Juu ni vile nilimwambia doctor maji inatoka, alikuwa a male doctor. Maji inatoka, akaniambia that's what I want. But wacha nitoboe itoke yote. Akaniambia it's painful but vumilia tu. Yeah. Akachukua kitu kingine akaingiza, akatoboa maji. Sasa kuingiza bado hiyo nini maji kuji hivi. Akaniambia inataka wakati mtoto ameanza kunini hizo contractions ziko. So akaanza kusijui kufanya aje tumbo nini nini. Sasa akaamusha yote.
Yes.
Mtoto akaanza kukuja in pain na kunini hizo contractions, ndo sasa hiyo akapata kuitoboa. Kutoboa ikatoka yote yote yote. Mi nikajua sasa vile inatoka yote, the nini kitu inafuatilia ni nini? Mtoto wapi? Akaniambia sasa vile nimetoboa, the pain is going to be worse. The best thing to do ni kurelax tu. Nikamwambia how will I relax na hii pain yote na umesema itakuwa worse? Akaniambia okay, sasa shuka kwa bed, go back to the first class room, ningoje huko, wait for the baby. But if you feel like going to the toilet haja kubwa, uniite. Sasa mimi nikarudi hiyo room, pain ikawa mingi, wakakuja wakandunga sindano ya kwanza, wakaniambia ni ya kupunguza pain.
Ala, hiyo time yote hatukuwa tuna communicate.
Wakadunga ingine tena.
So sikuwa najua chenye kinaendelea huko.
Nilipewa injections tatu. Hii ya tatu ilikuwa kama nimezidi, eh? Hakukuwa kuna kalika huko. Hakukuwa kuna kalika. I was worse. Nilikuwa hata karibu ni chizi. So waliona my condition wakasema huyu mtu tutamtuliza na kitu tutamtuliza nayo ni injection. Wakakuja wakaniinject hiyo ya tatu. Wapi? Situlii, still the same tu. Sasa kuna kausingizi kalikuja kakanibeba. Like 5 good minutes. Yaani nililala, niliona nimelala sana. Na nikaamushwa na ile nini, ile tu nini force ya kupush. Sasa kuamka, my dear friend, hata tu kuweka mguu chini ati nitembee siwezi. Na sasa hiyo ndio hiyo mtoto anataka kutoka. Ilibidi wakaitana watu tulikuwa nao kwa room, those ladies wakaitana. Doctor akakuja akaona siwezi tembea, I'm shaking, natetemeka ile mbaya. Akaita nini some of the doctors wakanibeba mpaka labor room. Kufika huko, delivery room.
Delivery room.
Sasa kufika huko ndio kuka happen hivyo.
Ukajifungua.
Nikajifungua but nilikatwa.
Ulijifungua saa ngapi?
Nilikatwa ilikuwa saa 4 ya usiku.
Saa 4 usiku.
Saa 4 ya usiku, but still walikuwa na complications, mara nini njia ni kidogo nini. Nilisikia tu kukatwa. Mimi sasa hiyo nasema tu acha heri nikatwe lakini mtoto atoke.
Ulisikia uchungu ilikuwa?
Na si ndio?
Sasa ulikuwa unasikia uchungu wa kukatwa ama mtoto?
So unasikia tu ile like ushaidungwa kitu ile stitch kali.
Mama boy.
That's how I felt.
Na ikaisha.
Na ikaisha. Sasa unaanza kufilia uchungu ya mtoto. Mtoto akatolewa by saa 4.
So by saa 4 hivi ishapo.
I gave birth by saa 4 usiku. Mtoto alikuwa ashatoka nje. Juu waliuliza hapo vile mtoto alitoka.
Thank you to God. Yes.
By the way, mtoto akitoka they tell you the time, they show you the gender, they tell you the nini kgs wakishampima hapo kila kitu. Wanakuambia your child is born at this time.
Kama uko hapa ama unaambiwa kama uko mahali kwingine.
Kwa kitanda, si kila kitu iko hapo unaonyeshwa.
Wanafanyia hapo.
This is the time, see the gender. Gender wanarudia mara tatu ndio wasikuulize alikuwa mtoto mgani useme ulikuwa ni conscious. Wanakuonyesha huyu ni, can you look at the second time, huyu ni mara tatu, huyu ni like that, ndio waende wamvalishe sasa nini nini wamuoshe. Wanapima, wanakuonyesha the kgs zenye ametoa, everything like that. That's what happened to me. Yeah?
So nilikuwa tu nimekaa nimetulia hivi. I think ilikuwa saa 4 dakika 20 hivi.
No. Ulinitext, oh, you texted, yeah, your text.
Mimi text ilikuwa nimetext huku saa 1 huku niambie the progress nini, hakuna jibu.
Oh.
So nimetulia tu nikasema awasha nimpe time, akikuja ataniambia. So it was like 4, 10, 10, 10, 20 like that PM. Nikaona tu text ikapop up ikasema, babe, here is our baby. Kwa text tu. Nikasema, nikarudisha, what do you mean?
Nakumbuka ilikuwa 11 baby, haikuwa juu nilitoka labor, nilitoka delivery room, nikaenda bathroom, after bathroom nikarudi first class room nikaletwa mtoto.
Ilikuwa 11.
Sasa wakati nisha relax, ndo nikachukua simu. Kapata umetuma matext kibao.
Nikaambiwa here is our baby. Here is our baby. Nikasema what do you mean? Akasema nimepata mtoto. Umepata, umejifungua ama umefanyiwa CS? Akasema nimejifungua mtoto.
Ukauliza ukuje saa hii, nikakwambia no, right now haiwezi kukubalia.
Hawezi kubali. Akasema sasa baby umekula nini venye umejifungua? Akasema tumepewa uji. Unapewa uji?
The hot porridge.
Hot porridge.
Ya wimbi.
Nikasema nitakuwa hapo by 6 mapema sana. Haki nikashukuru Mungu nikasema bibi nimekuombea bado nakuombea mtoto ako okay. Akasema mtoto ni mzima, alilia.
Sawa.
Akasema alilia. Na uko okay baby? Akasema mimi niko okay. Ni ile tu uchungu wa delivery. So kila kitu iko sawa baby, ya niko sawa kila kitu. Nikamwambia nitakuja morning. Na hivyo ndo tukapata mtoto wetu, tukashukuru sana.
Yeah. By the way, nilifurahia.
Thanks be to God.
Yeah.
Yes.
Juu hizo ma complications nilikuwa napewa, nilikuwa napiga picha ya CS mara nini nini, but at the end God did it well.
Tulikuwa natamani tukuwe na hizo video lakini ni venye tu walikataa.
Everything went okay. Walikataa.
Juu watu ni wengi, wana mind privacy, privacy ya watu, alafu unajua pia those nini kwa public wanadhani maybe utawaseti.
Watu niweka tutasema privacy, privacy ya watu, alafu pia waruhusu.
So their minds haiko ati maybe you are a YouTuber, you are taking just for your channel. They don't see that. Wanaona tu maybe unaweza waset at some point. Pia wana mind the privacy of other people. Kuna watu wengine hawataki hata kuonekana kwa kamera. So ako na pain.
Mtu ako na uchungu wake, unajua kama ni private.
We, mtu wako kwa uchungu mchukue picha, anaweza hata vunja simu yako. That's what I saw.
So guys, hiyo ndio ilikuwa our labor and delivery story.
And delivery story.
Tutakuonyesha tu video mbili tatu hivi hapo hivyo zenye
Zenye nilijichukua nikiwa ile room ingine.
alikuwa anajichukua tu hapo. So that's our story. Ama bibi, kuna kitu kingine?
Sina kitu kingine.
Hauna kitu kingine. So gender na jina tutasema, tutaambia next video.
On the next video we'll tell you the gender.
Tutaambia the gender. Please keep on watching our videos.
Support us.
Watch hata kama ni mrefu. Najua ni mrefu kutumia bundles, but support us.
God will bless you with more bundles, yeah.
God will bless you. Yes.
Because I believe that whatever you do wholeheartedly to others is how God blesses you.
Even Unaweza suggest tukuletee video gani?
Yeah.
So but face nayo sasa hatuwezi reveal ka face.
Face, but alafu kuna watu wanauliza kila time gender.
Tutapea gender.
Gender na jina.
Tuone mimi na yeye nani alitabiri vizuri.
Ooh, it's me, it's me, it's me.
Gender na jina zinakuja. Tuone nani alitabiri vizuri.
It's me. Maybe uende kwa hiyo video ingine uone who suggested this and this.
Bado tuko na video hapo, enda uone hiyo video.
If you missed it.
Yenye tulikaribisha mtoto wetu nyumbani sasa. Go and watch it. Tumeweka tu juzi.
Pengine unaweza pip uone kasura.
So tangulia hiyo video ukuje hii. So tukaendelea tu watch video zetu, sio?
Yeah, we'll tell you the next one tutaambia maybe gender ama jina, face reveal, what and what.
Here we have our baby. Sidani ni utasubiri tu. Mtoto wetu aka hapa.
Ako hapo kama dolls.
Kamedozi tu za hai. Mafans wamekusalimia. Anasmile hata kama amuka.
Woo!
So see next video.
Ni hivyo.
So we love you so much.
Guys, until next time.
Thank you for watching our video.
Guys, it's too painful. Okay, it's painful. It's painful. Guys, it's painful.